Hii mada yetu inayohusu je, polisi na CCM wako juu ya katiba? Kwa nini tunakubali dhuluma? Dada Maria, moja kati ya vitu ambavyo CCM imefanikiwa kwa kiwango kikubwa ni kutambua kwamba Watanzania hususan vijana wengi ni maskini. Kwa hiyo CCM inatumia hiyo nafasi kuvunja katiba, japokuwa pamoja na kwamba katiba tulionayo ni mbovu, lakini kuna baadhi ya vitu kama sisi raia wa nchi hii tungesema tuifuate na ubaya wake na mapungufu ilionayo, hawa watu wasingejiona kwamba wako juu ya katiba. Mfano dada Maria, sisi umaskini tulionao ndo kwa mfano leo hii kwenye nchi hii hatuna umoja wowote baina ya taasisi, mtu kwa mtu, wala mihimili. Mfano ukiangalia tukio lililotokea juzi la kaka yetu Mdude akiwa kama mwanachama na ni mtu ambaye kidogo ana ushawishi kwenye chama chetu cha Chadema, anakamatwa akiwa na kiongozi wa chama, lakini kiongozi tena mkuu, kiongozi wa ngazi ya kitaifa anakubali kutoka lock up, anamwacha. Wakati huo huo na Mdude anakamatwa alikuwa naye. Kwa hiyo nilitegemea kama sisi hatuna ubinafsi, nilitegemea kiongozi angegoma kutoka maeneo yale kwamba hatuwezi tukaondoka mpaka mwanachama wetu aachiwe. Hiyo ni moja, Shangazi Maria. Pili, kipindi akina Soka wanakamatwa tuliona, japokuwa kwa baadaye walikuja kusema, lakini tulitegemea mfano chama anachokitoka, kwa maana chama chetu cha Chadema, viongozi wangeshinikiza kwa serikali aidha kutishia kuitisha maandamano au kufanya lolote, kama kwamba kama mtu tuambia kwamba vijana wetu ambao ni wanachama chama chetu wako wapi. Tofauti na hapo, aidha waiambie serikali ya CCM tutaanzisha maandamano au tutafanya lolote mpaka watueleze ni wapi walipo hao vijana. Hiyo ni pili. Tatu, kipindi wakina Soka na wenzake wakina Mbise na wakina ndio wanakamatwa, watu walienda mahakamani. Mahakama kama chombo, tunategemea mihimili yenye nguvu duniani kote waga ni miwili, muhimili wa bunge na mahakama. Hivyo ndo vyombo ambavyo waga ni vyombo ambavyo waga ni kimbilio na ni sehemu ambayo wananchi huwa mara nyingi wanapata haki zao pale wanapoiona serikali imeenda kinyume na kile ambacho wananchi wanaona kwamba serikali imewakosea. Watu walienda mahakamani, mahakama ikatoa amri kwa serikali kupitia jeshi la polisi kwamba iwatafute na ieleze ni wapi walipo. Hadi sasa hivi ni siku ya kesho inakuwa ni siku ya 100. Mahakama haijapewa kile ambacho ilikisema kwamba jeshi la polisi liwatafute na liwapeleke, na bado muhimili ule umelizika. Bunge lilipotakiwa kueleza ni kwa nini watu wanatekwa, na bunge lenyewe tena likakataa. Hiyo ni ishara kwamba kwenye nchi hii kuanzia mtu baina ya mtu, taasisi kati ya taasisi, muhimili kati ya muhimili, hakuna ushirikiano. Yani kila mtu anajiangalia yeye kama yeye. Lakini kwa upande wa sisi wananchi hatupaswi kulaumiana sana, kwa sababu umaskini tulionao ndo njia ambayo CCM inaitumia kama kudhulumu haki za wengine. Mfano mamilioni ya vijana wengi kwa sababu hawana kazi, shughuli za kufanya, CCM inawatumia kwa kuwapa 5,000 2,000 wafanye shughuli zake ili iweze kufanikisha kile ilichokukusudia. Ndio maana ukiangalia hapo mwanzo utawala wa Rais Magufuli na sasa, kila kukicha watu wanazidi kupungua, wale wanaoitetea serikali wanakuwa ni wengi. Sio kwamba wanaitetea kwa mapenzi, hapana, ni kwa kile kidogo anacholipwa. Mtu anaona ya nini, ni bora nijipiganie nipate hata 5,000 ya kuweza kunisogeza kesho kuliko kumsemea Soka ama Mbise na wengine wengi ama mzee Kibao kwa sababu anijui. Kwa hiyo hayo yote ni kwa sababu sisi ni maskini. Hali zetu za kiuchumi zinatufanya CCM ituondolee ule utu wetu. Kwa hiyo kupitia hayo, Shangazi Maria, ndo maana naliona hata jeshi la polisi leo wanaweza kufanya lolote. Mfano mimi ni mwanga, mimi binafsi ni mwanachama wa Chadema na ni kiongozi wa vijana, japokuwa ni level ya kata. Niliwahi kufanyiwa hayo mambo mengi tu, japokuwa wengine hatuna pa kusemea, unaamua tu baki na Mungu wako. Unaonewa, unadhulumiwa haki zako mpaka hadi za kiuchumi, kisa tu uko upande ule, lakini unamwachia Mungu. Hadi mkuu wa wilaya OCD anaagiza kwa sababu anajua wewe ni upande ule, wanaona kwa nini unabishana na serikali, tutakufilisi kiuchumi.
Wanatumia njia wanazozitumia kuna nini kufanya vile, lengo urudi kule uungane nao. Yaani CCM na polisi huwa wanaangalia jamii yoyote ulipo. Kama wewe ni sio mwana CCM na una ushawishi hata kidogo, utanyanyasika sana. Wanatuma watu wao, unaitwa, unaambiwa uhamie huku au ukae kimya. Ukiendelea na ule msimamo wao, wao wanajua jinsi ya kufanya. Wengine shangazi, mpaka sasa hivi tuko hapa X tunazungumza, ni mengi tumepitia. Hata mchana kuna comment nimezungumza, nimesema kwamba pamoja na kwamba kaka Mdude anayoyapitia, kuna wengine wako huku chini wanaumia zaidi, ni vile tu hawana nomino kwenye nchi hii, lakini yanayofanyiwa Mdude hata na wengine wanafanyiwa. Mtu unakuwa unalia wewe na Mungu wako. Kwa hiyo kitu ambacho ningeshauri Shangazi Maria, na kila siku nasema kwamba kama ikiwezekana, nyie wanaharakati pamoja na hawa wachache ambao tunaendelea kubaki, mngekuwa mnatumia ushawishi wenu kuwashawishi hawa wachache, ili na hawa wachache waendelee kushawishi wale wachache. Mwisho wa siku hii nguvu na tutakuwa wengi, hata CCM hawatakuwa na uwezo wa kutudhibiti na kupitia jeshi la polisi kama wanavyofanya hivi sasa. Lakini kwa kutambua hivyo wao kwamba sisi hatuna ushirikiano, hatuna umoja na tuna umimi, ndio maana unaona yanatokea yanayotokea. Kwa hiyo binafsi ningewashauri, nirudie tena, ningeshauri nyie wanaharakati, tumieni hiyo nguvu yenu mlionayo kwenye mitandao ya kijamii kushawishi mamilioni ya vijana wawe na misimamo ya wakina Mdude zaidi ya mara tatu, mara tano, mara ngapi. Kwa mfano dada Maria, ukijenga watu 10, wale 10 nao wakajenga, kaka Msabaa naye hivyo hivyo, na wakina Tito na wengine na wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo nguvu inakuwa kubwa. Kimsingi Shangazi Maria, CCM na polisi wanatumia nguvu kubwa sana kudhibiti wale watu walio na kaushawishi hata huku chini. Tena huku chini ndo wanaoumia ni wengi kuliko hata huko mtandaoni. Wanaanza huku kudhibiti huku chini kabla ya kufika kule. Lakini kwa sababu tunavyosema kwamba upinzani ni wito, upinzani ni roho, kwa hiyo inakuwa ni ngumu, anakudhibiti wewe, lakini wale wengine ndo wanaendelea. Kwa hiyo Shangazi Maria, mimi nihitimishe tu ili nipishe na wengine waweze kuchangia kwamba taifa hili CCM na polisi wanavunja katiba na kudhulumu haki za watu kwa kutambua kwamba miongoni mwetu hatuna umoja, na moja ya vitu vinavyotufanya tukose umoja ni hali zetu za kiuchumi.